Mimi naweza nikatanguliza shukrani kwa watu wote ambao wameshiriki katika mchezo wetu wa leo, kwa sababu hii mechi ni Watanzania kwa ujumla. Nikisema hivyo pamoja na nyie waandishi, washabiki na viongozi wote na watu wengine tofauti tofauti. Na pia tunatanguliza shukrani kwa Mungu kwa sababu yeye ndio kila kitu. Na kingine mimi naweza nikasema mechi imeisha. Imeisha, tumepambana, tumepata matokeo na kila mtu alikuwa na wish tupate matokeo mazuri. Tumepata matokeo, naamini Watanzania wamefurahi, lakini mimi kwa upande wangu naweza nikasema bado hatujamaliza kwa sababu tumeonesha tu njia, mwanga kwamba tumeanza hivi, basi tunatakiwa tuishie vipi. Tumewapa matumaini wa Tanzania. Kwa hiyo na sisi pia inatujenga, yaani wachezaji inatujenga confidence kwamba tumeanza vizuri, basi nafikiri kwa uwezo wa Mungu pia tutamaliza vizuri. Mchezo ambao uko mbele yetu tunaenda kucheza na Libya. Wao leo wamepoteza, nimeona matokeo yao japo sikubahatika kuiona mechi. Sisi kwa upande wetu tunasema mechi ni mechi. Tunamwachia mwalimu kwa upande wake, atawaangalia wana weakness gani kwao, basi tutazifanyia kazi katika siku ambazo tutakazofika kule. Lakini naamini matokeo tutayapata mazuri. Watanzania waendelee kutupa sapoti, watakaofanikiwa kuja kuiona mechi watakuwa nao, hata wasofanikiwa basi waendelee kutuombea, maana hii ndio timu yao.
Lakini pia Msuva, tumeonekana kuimarika zaidi kipindi cha pili kuliko kipindi cha kwanza. Unaona shida ilikuwa ni nini pia, lakini pia kipi ambacho kilifanyika ambacho kikaja kuleta impact ya kupata matokeo ambayo tumepata dhidi ya Equatorial Guinea?
Mimi nafikiri unajua katika mpira sometimes kuna attention. Unajua sisi tuko nyumbani lakini attention yetu pia ilikuwa kubwa. Unajua kwa sababu gani nikisema ikiwa kubwa? Yani kwamba kila mtu anatamani tushinde goli hata dakika ya kwanza. Yaani ningesema kila mtu, kila mchezaji. Kwa hiyo ilituia ugumu fulani, lakini baadaye mwalimu tulivyorudi off time, mwalimu aliongea na sisi, tulieni. Haya matokeo najua mtayabadilisha na watu wa kuyabadilisha ni nyie. Na alituamini sana sisi watu wa mbele. Watu wa nyuma alikuwa hana wasiwasi nao, ila alikuwa anatuaminisha sisi watu wa mbele kwamba mna uwezo mkayabadilisha haya matokeo, kwa sababu tumecreate nafasi kipindi cha kwanza, sio kwamba hatuja create na hatujazitumia. Ukiona Samatta alipata nafasi, mimi nilipata nafasi. Kwa hiyo Mungu alileta heri yake na aliiamua mechi kwamba leo sisi tupate matokeo mazuri, na kila mtu kaona jitihada zetu kipindi cha pili, basi tumefanikiwa kupata matokeo mazuri.
Msuva, tuongelee goli lako. Ilikuwa kama ni timing fulani kwa goalkeeper.
Ndio. Ndio.
Unaizungumziaje? Yaani ulifikiria nini hadi ukamtime goalkeeper?
Unajua sisi wachezaji wa mbele muda wote tunatakiwa uwe active. Kwa sababu gani nasema hivyo? Mimi napenda sana kufunga. Yaani katika maisha yangu ninavyoona napenda sana kufunga. Yaani nisipofunga akili yangu inakuwa haikai sawa, hata ninapokuwa kule Morocco. Kwa hiyo yani muda wote mimi nilikuwa nakaa nafikiria kufunga. Basi ikishindikana ni assist ili timu ipate matokeo mazuri, kwa sababu kuassist pia inasaidia kuna timu kupata matokeo mazuri. Unaona? Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nilitumia uzoefu wangu, nilitumia ujanja wangu, nilitumia umakini ambao kocha aliniaminisha kwamba wewe una uwezo na unaweza ukafunga, na nikamwambia mimi kocha nitafunga. Kwa hiyo ni kitu ambacho ile confidence nilokuwa nayo basi nikaizidhihirisha kwamba mimi niko hivi, na hata Watanzania wanaamini kipaji changu na wanaamini uwezo wangu. Kwa hiyo mimi ninasema kwamba lile goli nimefunga kwa ujanja wangu tu, yaani ujanja wangu nilokuwa nao na ushapu.
Unazungumziaje kauli ya kapteni Mbwana Samatta, amesema Msuva mmoja ni sawa wachezaji wanne.
Anaamini. Mimi Sam ni blaza wangu. Ni blaza wangu na ni mchezaji ambaye ananikubali yani, na mimi namkubali na anajua hilo. Kwa hiyo tunakubaliana kwa ajili ya kazi zetu. Na ananipa support mara nyingi, ananiambia bana Simon wewe ni mchezaji mzuri, uko hivi, uko hivi, uko hivi. Na ndio maana siku ile alitumia kwamba Simon mmoja ni mchezaji wa tatu, anajua pulling yangu niliyokuwa nayo, anajua Simon akiamua kufanya kitu fulani basi anaweza kufanya. Kwa hiyo ana trust uwezo wangu na mimi pia nina trust uwezo wake. Kwa hiyo ni kitu ambacho yeye ni kapteni. Kwa hiyo alinipa motivation kwamba Simon anaweza akafanya kitu. Kwa hiyo ile kauli yake pia ilinibeba mimi kufanya kitu ambacho Mungu amesaidia leo nimekifanya.
Lakini Msuva, mwisho kabisa, leo nimeona katika mchezo ambao tumecheza dhidi ya Equatorial Guinea, mwalimu alijaribu kushift kutoka kwenye mfumo ambao tumeuzoea kwenda kwenye mfumo ambao aliamini angeweza kuwatumia wachezaji kama nyinyi ambao mna pesi, intensity ya hali ya juu, na kisha ana dominate opponents.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wewe unauzungumziaje mfumo huo kubadilika, mnaenda kwenye mfumo mpya? Ulikiona kikosi kiko comfortable kwenye kucheza?
Mimi nafikiri watu walioenda chani ndio wametumia sana huu mfumo.
Mimi sikubahatika kuutumia sana, ila mimi na mwalimu alikuwa ananipa maelekezo. Sometimes ananipa maelekezo hata kwenye simu. Yaani kabla mimi kurudi ananipa maelekezo kwenye simu, bwana Simon, nataka nibadilishe mfumo, tucheze hivi, tucheze hivi, tucheze hivi.
Kabla ya wewe kurudi.
Na ni mara nyingi wachezaji wengi wa nje anawasiliana nao kujua taarifa zao za kule walipo. Kwa hiyo mimi nikiwasiliana naye huwa ananiambia tabadilisha mfumo, tutacheza mfumo huu na naamini wewe hutaushindwa na nitakutumia hivi. Kwa hiyo iweke katika akili yako, itune kwamba unatakiwa uje ucheze design gani. Kwa hiyo mimi nikija huko kwenye training najua mwalimu anataka kitu gani. Kweli hatujautumia muda mrefu na wachezaji waliotumia ni wale wa CHAN. Kwa hiyo mimi sikuwepo, Samatta hakuwepo na Rwanda tuliutumia huo mfumo. Lakini pia ulinipa shida. Wala nisikufiche, ulinipa shida kipindi cha kwanza. Ila kipindi cha pili nikaja nikakopi kwa sababu nacheza kama pembeni, sichezi sana kama striker. Kwa hiyo ule usteka bado ninao. Ile hali ya pembeni ishaanza kama kunitoka hivi. Unaona, mpaka nipate adaptation sio leo. Lakini nashukuru Mungu nina uzoefu wa iko kitu. Mwalimu aliniaminisha, alituaminisha kwa pamoja, basi tumepata matokeo mazuri.
Hivi nataka uniambie lile goli la Sure Boy lile la ushindi, wewe naomba ulizungumzie kidogo lile bao.
Alafu shua bana, inabidi ile goli lizungumzie yeye bwana. Lakini mimi sio mbaya, mimi kwa sababu ni mchezaji mwenzie. Ni goli la aina yake kiukweli, goli zuri, limetuamulia mechi nzima. Yaani amewafanya Watanzania muondoka pale na ile happy ya hatari, kwa sababu goli tumefunga kwanza dakika za mwisho ambazo hakuna mtu yote ambaye angetegemea, yani ambaye ametegemea kama atafunga lile goli. Lakini mimi nakwambia yote tunaongea, lakini Mungu ndo kila kitu. Yaani Mungu kama aliandika sisi leo tushinde goli mbili, basi ndo zile tumezipata.
Msuva, namalizia moja tofauti na mechi ya leo. Morocco imekuwa nchi ya kwanza kuleta VAR Afrika.
Hey.
Mnaipokeaje na nyinyi mmejiandaa vipi?
Kiukweli VAR hiyo bana, hiyo kisaikolojia unajua sisi kiukweli kabla ijaja tulianza kufundishwa darasani. Kwa sababu mimi sijawahi kuitumia. Ndo mara yangu ya kwanza ujue. Japo ilikuwa kwenye AFCON lakini hatukufikia hatua hiyo. Tulitoka mapema, lakini kiukweli ilinipa changamoto. Ila kwa sababu naiona kwenye TV najua tu ili tukio hili limesimama, hili kuna kitu kinaenda kuendelea. Kiukweli mimi sikubali 100%. Naona kama inapoteza ladha ya mpira hivi. Kwa sababu ndio maana wamewekwa marefa na ndio maana wamewekwa wachambuzi. Sasa unadhani ile VAR ipo, lakini baada mwisho wa siku wewe mchambuzi unachambua kitu gani? Vile VAR ishachambua, lakini hali ya yote kwa sababu ni mfumo wetu wa mpira, miundombinu inakuja inabadilika. Kwa sisi kama wachezaji tunaipokea ile na inabidi tuizoee kama wachezaji. Ni kitu cha kawaida tu.
Ungepewa nafasi ya kuamua, wewe na makundi mawili katika soka sasa hivi, hao ambao wanaisupport VAR na wale ambao wanaipinga, wewe upo upande gani?
Ndio. Mimi kwa upande wangu siwezi kuipinga. Siwezi kuipinga kwa sababu ni ipo katika tasnia yetu sisi ya wanamichezo, hasa sisi wacheza mpira. Kwa hiyo siwezi kuipinga. Ila kama itatokea kwamba wenyewe walioamua kuileta wataicancel, pia itakuwa vizuri. Kwa kote kote niko 50 kwa 50, lakini ni nzuri pia sometime unaweza kama mmepata kitu cha halali kwa upande wenu, lakini alafu refa akawa hajakiona, lakini after hapo refa akaenda kiangalia kule, kweli kile kitu kilikuwa cha halali. Kwa hiyo inatupa matokeo chanya. Na pia unaweza pia vile vile ikatokea kwa upande wenu ikawaua. Kwa hiyo pia sometime ni nzuri, pia sometime mbaya. Kwa hiyo mimi niko kote kote kiukweli. Kama itakanseliwa nitafurahi. Kama itaendelea kuwepo basi tutaendelea kuendelea nayo, kuizoea, kwa sababu ndio ipo katika
Zoe mabadiliko mapya ya mpira.
mabadiliko ya mpira ya.